Kwingineko ni kwamba seneta wa Bungoma Wafula Wakoli ameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kufanya mazungumzo na wafanyibiashara ili kukabili mzozo uliopo wa ubomoaji wa vibanda vyao. Akizungumza mjini Bungoma baada ya mkutano na washikadau mbalimbali, Wakoli alisema kuna haja ya serikali ya kaunti kuwahusisha washikadau wote kabla kubomoa vibanda na kuharibu mali ya watu. Mkutano wao unajiri siku chache tu baada ya serikali ya kaunti kuanza kubomoa vibanda na nyumba zilizojengwa kwenye ardhi ya serikali.
Kwa mambo yoyote iwe. Wakati ambapo tena mnakuja kuangusha hizi nyumba, tunashangaa ya kwamba kwa nini mnaangusha nyumba ambazo nyinyi wenyewe mumepitisha hiyo building plan na sasa mnakuja kuiangusha. Nyinyi mnachukua ushuru kutoka kwa hizo nyumba.
Tunaomba tafadhali serikali, kama unatoa mama Chepkube, unatoa mama stage, unatoa vijana wetu stage, tenga mahali, serikali iko na pesa, tenga mahali ambapo wamama wetu, vijana wetu wataendelea kufanya biashara.
Mawaziri ambao wamekuwa wakipeana mwelekeo wa ubomozi huu, tutakaa na wao, tuonane macho kwa macho, tuzungumze peupe, ili tutakapotoka kwenye mkutano huo mji wa Bungoma uwe na amani, watu wajue tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi, kwa sababu si jambo zuri kuleta siasa katika maendeleo. Lazima iwapo kuna shida tuzungumze, tupeane mwelekeo na suluhisho, na basi tusonge mbele.